Unafikiri anaenda kumuona chumbani? Alilala tu wazi, ni sebuleni tu pale. Nuhu alitenda dhambi. Tukija kwa Ibrahim naye, Ibrahim naye kama mwanadamu alitenda dhambi. Pamoja na kwamba ni baba yetu wa imani, lakini ukweli ni kwamba naye kama mwanadamu alitenda dhambi. Kaenda mahali fulani hivi akasema uongo. Ya huyu sio mke wangu, dada yangu, dada yangu, dada yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hali kadhalika Yakobo naye alitenda dhambi, hata Isaka naye alitenda dhambi, Musa naye alitenda dhambi. Hata Elia naye aliyepandishwa na upepo wa kisulisuli, ukweli ni kwamba na yeye pia hawezi kukwepa tuhuma ya dhambi, na yeye alitenda dhambi. Chunguza mwanadamu yeyote hapa duniani, utakuta kwa namna moja au nyingine ana tuhuma ya dhambi. Uje kwa Mtume Paulo utakuta na tuhuma ya dhambi. Uje kwa Petro utakuta na tuhuma ya dhambi. Hata mitume wengine wanaoitwa mitume, hata kama Biblia haiwatambui, na wao pia unakuta wana tuhuma ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu mmoja tu, Yesu Kristo, mwana-kondoo wa Mungu. Huyu ndiye Biblia inakiri kwamba aliishi miaka 33 na nusu hapa duniani, hakuwa na tuhuma ya dhambi. Kwa taarifa yako, hata mama yake naye, mama yake na Yesu hawezi kukwepa, naye ana tuhuma ya dhambi. Najua wengine watagoma, Maria mtakatifu hawezi kukwepa, maana Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, Mariamu naye akiwemo humo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja wakasikia habari zake. Biblia inasema jamaa zake na Yesu Kristo wakamfuata, maana walifikiri kwamba amepata wenda wazimu. Kwa hiyo na mama yake naye akahisi kwamba, akafikiria Emmanuel amepata kichaa nini? Sasa wewe kuanza kumfikiria tu kwamba mtu amepata kichaa unasemaje? Wakati kumbe amejaa upako wa Roho Mtakatifu, hiyo sio dhambi, ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yangu ni nini? Kwamba wanadamu wote jamani, hatuwezi kukwepa tuhuma ya kufanya dhambi, ila ni mwanadamu mmoja tu anayeitwa Yesu Kristo, mwana-kondoo wa Mungu peke yake. Huyo ndiye aliyeishi pasipo kutenda dhambi. Soma Biblia vizuri uone kama kuna sehemu ambayo Yesu aliomba toba, Mungu nisamehe. Hakufanya biashara hii, atubu nini wakati ana dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unasemaje? Ni kweli mama yake na Yesu hajawahi kutubu? Akina Petro hajawahi kutubu? Walishatubu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni wanadamu tayari kwa namna moja au nyingine walikuwa na tuhuma ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. Jambo la tatu, damu ya mwanakondoo wa Pasaka ndiyo iliyoamua nyumba gani ibaki salama na nyumba gani ikumbwe na mauti. Ile damu aliyochinja, ile damu ya kondoo aliyechinjwa, wana wa Israeli akaambia, bwana, mkishachinja hiyo damu miminia kwenye bakuli, halafu chukua hiso paka kwenye vizingiti vya mlango. Kwa usiku wakati mharibu anapita, damu ndiyo iliyoamua kwamba nyumba gani ibaki salama na nyumba gani mauti tokee. Damu ndiyo iliyoamua.
Na Biblia inasema katika nyumba ya Misri hakuna nyumba ambayo haikuwa na kilio. Kama hakuwepo mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu, alikuwepo mzaliwa wa kwanza wa kuku. Kama hakuwepo mzaliwa wa kwanza wa kuku, alikuwepo mzaliwa wa kwanza wa mbwa. Kama hakuwepo mzaliwa wa kwanza wa mbwa, alikuwepo mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe, mbuzi au kondoo. Ilikuwa lazima afe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zile nyumba za wana wa Israeli ambazo zilikuwa zimepakwa damu ya mwana kondoo zilikuwa salama. Hakuna hata mmoja aliyeumwa homa siku hiyo. Hakuna hata mmoja ambaye kichwa kiliuma siku hiyo. Wote walikuwa salama kwa sababu damu ya mwana kondoo ilikuwa imepakwa kwenye milango ya nyumba zao. Bwana Yesu asifiwe. Hali kadhalika leo, imani katika Yesu Kristo aliyemwaga damu yake pale msalabani ndiyo inayoleta uzima wa milele kwa waaminio. Ulikuwa ni mfano kama vile zile nyumba ambazo zilipakwa damu ya mwana kondoo zilikuwa salama, zilibaki na uzima. Hali kadhalika katika Agano Jipya, kila mwanadamu anayeweka imani ndani ya Yesu Kristo ndiye anayepokea uzima wa milele. Kwa lugha nyingine, mtu yeyote asiyeamini habari za Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu hawezi kupata uzima wa milele. Sali mara 7 kila siku, funga kama unavyoweza kila wakati, haijalishi unafanyaje, toa sadaka sana, lakini ukaacha kuamini kwamba yuko mwanakondoo wa Mungu Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, ukaacha kuamini hilo, huwezi kuwa na uzima wa milele hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kiangalia kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 6 mstari wa 53 hadi 54, Yesu mwenyewe alikazia juu ya jambo hilo. Injili ya Yohana sura ile ya 6 mstari wa 53 hadi ule wa 54. Yohana sura ya 6 mstari wa 53 hadi 54, Biblia inasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kimsingi hili andiko unaweza ukalichukulia kama ni meza ya Bwana, lakini ukweli ni kwamba alichokuwa Yesu anakimaanisha ni kwamba msipoamini katika dhabihu nitakayoitoa mimi, hamwezi kuwa na uzima wa milele. Alichokuwa anakimaanisha, hakuwa anamaanisha kunywa damu kama damu, kula nyama yake kama nyama yake. Alichokuwa anamaanisha ni wao Wayahudi kama hawatakuwa na imani juu ya dhabihu atakayoitoa, hawawezi kuwa na uzima wa milele. Ni sawa sawa hata leo, kama huamini kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako, kama huamini halafu ukaamua ushiriki meza ya Bwana, hebu niambie, unapata uzima, unapata laana?
Kikubwa ni nini? Kikubwa ni imani katika Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Unapoamini hivyo ndipo unapata uzima wa milele. Lakini kushiriki meza ya Bwana pasipo imani katika Kristo, badala ya uzima unapata mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini abarikiwe Mungu wetu wa mbinguni, kwa sababu sisi tunachukua vyote. Tunayo imani na tunamega mkate na ukinywea kikombe. Kwa lugha nyingine tunapokea double double. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama uko mahali hapa bado hujaamini habari za Yesu, naomba leo usiondoke bila kufanya hivyo. Hili kongamano limetayarishwa kwa ajili yako, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kwamba wote tuamini na tuwe na uzima wa milele katika Kristo. Hebu tuangalie jambo la nne. Jambo la nne, mwana-kondoo wa Pasaka alitakiwa aokwe na sio kupikwa au kuchemshwa. Hiyo ilikuwa ni sharti jingine. Mwana-kondoo wa Pasaka alitakiwa aokwe. Sasa sijui lugha nyepesi ni kubanika. Hakutakiwa apikwe wala hakutakiwa chemshwe. Kama mnavyoona wanavyomwandaa ndafu. Hali kadhalika mwana-kondoo naye alitakiwa afanywe hivyo wa Pasaka. Kutoka sura 12 mstari wa 9 inasema hivyo. Kutoka sura 12 mstari ule wa 9, Biblia inasema msiile mbichi wala kutokoswa majini, bali imeokwa motoni. Ilikuwa ina maana gani hii? Hii ilimaanisha kwamba mwana-kondoo wa Pasaka Yesu Kristo atapata mateso makali bila kupozwa hata kidogo. Na ndicho kilichotokea. Kwa kule Mungu kuagiza kwamba mwana-kondoo wa Pasaka asiliwe mbichi wala asichemshwe kwenye maji, bali aokwe, ilikuwa ni kielezo kwamba huyu Yesu Kristo atapata mateso makali bila kupozwa hata kidogo. Na ndicho kilichotokea. Kwa yale mateso aliyopata Yesu yalikuwa ni makali. Yaani ni sawasawa tu yani na samaki umkaange kwa mafuta yake mwenyewe. Ndiyo maumivu aliyopata Yesu. Hebu fikiria, umekamatwa usiku, umepelekwa huku, umepelekwa huku, umebebeshwa msalaba, umepigwa mijeledi mpaka saa 6 mchana, mpaka saa 9. Uko juu ya msalaba, ni maumivu kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. We ukitaka kujua kwamba Yesu alipata maumivu, siku moja tu jipe zoezi moja tu, unyoshe mkono wako tu hivi, alafu uangalie, ujitahidi angalau malize dakika 10. Ukimefanya tu hivi, uone kama utaweza au huwezi. Haya, sasa fikiria sasa, mkono umepigwa msumari. Mkono huu unaopigwa umepigwa msumari. Kwenye miguu kumepigwa misumari. Halafu uko hivi mpaka unakuja kufa. Kwa sababu lengo la wanaotesa ni kwamba upate maumivu makali kikweli kweli. Kama ni kujuta ujute.
Lakini kumbuka, hayo yote Yesu Kristo yalimpata si kwa sababu ya makosa yake, ni kwa sababu ya makosa yangu mimi na kwa sababu ya makosa yako wewe. Kama unafikiri dhambi ni tamu, dhambi sio tamu, dhambi ni mbaya. Dhambi imesababisha Yesu Kristo akae msalabani ili mimi na wewe tuweze kuokolewa, akapata maumivu makali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanajua kutesa. Nikakumbuka kwamba wakati mwingine hata shuleni walimu wanapochapa viboko, wanafunzi wengine wanaweza kawa wajanja wakaweka madaftari huku ili kiboko kikipigwa angalau asiumie. Sasa walimu wengine nao waga wanashtuka, wanataka kuangalia huyu mtu ameweka kitu. Sasa nikakumbuka mbali sana. Nikakumbuka mwaka 76 wakati nafikiri niko darasa la kwanza. Sasa tunajua maisha ya mwaka 76 tena vijijini huko. Mimi darasa la kwanza nafikiri kulikuwa na kosa ambalo inabidi shule nzima ipigwe viboko. Kwa hiyo unatoka unaenda mbele pale, mwalimu mkuu anachapa kiboko. Sasa nilivyokwenda pale, mwalimu mkuu akaona ngoja ili nipate maumivu mazuri, ngoja aondoe shati. Sasa bahati mbaya alipoondoa shati kakuta sina kaputula wala chupi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeye mwenyewe akafunika. Unajua wengine leo wanaweza kawa wanashangaa, wanaenda shuleni amevaa viatu na soksi na uniform na nini. Ndugu zangu, zamani haikuwa hivyo. Mimi nilikuwa na kashati tu karefu kamefunika huku, kaputula sina wala chupi sina. Kwa hiyo mwalimu akaona hapana, haka kanguo katazuia, hebu ngoja nifunue ibaki kaputula. Kuja kufunua mambo yakaharibika, yeye mwenyewe akafunika. Nikumbuka nikasema, unajua watu wanataka mtu apate maumivu kikweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sijatamka hivyo ili najaribu kukumbuka, yani mtu anapotaka kutoa adhabu ili uumie vizuri, uipate fresh. Hali kadhalika Yesu Kristo, wale watesaji walihakikisha anapata maumivu makali. Na kwa sababu Mungu alijua hilo, ndiyo maana akawaagiza wana wa Israeli kwamba ili kulinganisha na mwanakondoo Yesu Kristo, naomba mwanakondoo wa Pasaka asichemshwe, maana yale maji yatapunguza makali, aokwe, ili kuonyesha kwamba Yesu Kristo atapata maumivu makali kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, mwanakondoo wa Pasaka alitakiwa aliwe kifamilia. Mwanakondoo wa Pasaka alitakiwa aliwe kifamilia. Kutoka sura ya 12 mstari wa 3 hadi wa 4. Kutoka sura 12 mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inasema, semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja, na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na Na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Tuone pia, tuongezee andiko jingine, mstari wa 46, sura hiyo ya 12 mstari wa 46, maandiko yanasema, mstari wa 46, na aliwe ndani ya nyumba moja, na aliwe ndani ya nyumba moja, usiichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote, wala msivunje mfupa wake uwao wote. Nimesema namba 5, mwana-kondoo wa Pasaka alitakiwa aliwe kifamilia. Hii ilimaanisha nini? Au hii inamaanisha nini? Hii ina maana kwamba Yesu Kristo ndiye anayetuingiza katika familia moja ya Mungu. Kule kumula mwanakondoo wa Pasaka, kumula kifamilia kwenye nyumba moja, kilikuwa ni kiashiria kwamba huyu Yesu Kristo ndiye ambaye atatuingiza katika familia moja ya Mungu. Yaani kwa lugha nyingine, huwezi kuingia kwenye familia ya Mungu ukahesabika nani mwanafamilia katika familia ya Mungu nje ya kumwamini Yesu Kristo. Mwanadamu yeyote anayekataa habari za Yesu Kristo kwamba hakufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu hawezi kuingia kwenye familia ya Mungu. Ni wale tu wanaokiri habari ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, wale wanaokiri hilo ndilo ambao wanaingizwa kwenye familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na familia moja ya Mungu ni moja. Ndio maana mwanakondoo alitakiwa aliwe katika nyumba moja, kuonyesha kwamba Mungu ana familia moja, lakini anayetuingiza kwenye familia hiyo sio mwingine, ni Yesu Kristo.